Rais wa zamani Uhuru Kenyatta mnamo Ijumaa Februari 24 mwaka 2023 aliwasasisha Wakenya kuhusu majukumu yake yanayoendelea katika bara la Afrika. Uhuru aliteuliwa kusimamia uchaguzi wa amani na kidemokrasia nchini Nigeria, jukumu alilolichukulia kwa uzito. Nigeria kesho itafanya uchaguzi wake mkuu kumchagua rais wao pamoja na makamu wa rais na viongozi wengine. Jukumu la Uhuru ni kusimamia uchaguzi wa amani. Uhuru leo ameeleza majukumu zaidi ambayo anatekeleza akiwa nchini Nigeria. Alifanyiwa ziara ya heshima na kaimu mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa wa Katibu Mkuu wa Afrika Magharibi. Katika mkutano huo, wawili hao walijadili jukumu la Umoja wa Mataifa katika kusaidia amani wakati wa kipindi cha kuandaa uchaguzi nchini Nigeria. Aidha, Uhuru alikutana na aliyekuwa rais wa Nigeria Abubakar ambaye alimsifu Kenyatta kwa kazi yake na kujitolea kwa bara la Afrika. Aidha, alisema kuwa kuwepo kwa Uhuru nchini Nigeria wakati wa uchaguzi kuliwatia moyo watu wa Nigeria. Nikirejelea akaunti kwa jina Office of the Fourth President of Kenya imeweza kuchapishwa hivi. On his part, former President Abubakar thanked His Excellency Kenyatta for his work and commitment to the African continent and added that His Excellency Kenyatta's presence in the country greatly encouraged the people of Nigeria. Later, His Excellency Uhuru Kenyatta held bilateral talks with the Commonwealth Secretary General at Peace Scotland CSG, who reiterated the full support of the Commonwealth towards a successful electoral process in Nigeria. Mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako kuhusu taarifa hiyo ni ipi? Na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza maoni yako.